Tukio lililoteka hisia za watu wengi baada ya mtoto wa darasa la pili mwenye umri wa miaka 7, jina tunalihifadhi, kufanyiwa kitendo cha kikatili na kwenda kutupwa kwenye msitu na kukutwa akiwa mtupu na kukimbizwa kwenye hospitali ya Temeke. Kimeendelea kuwashangaza watu wengi na kububujikwa na machozi na kusema ni kwa nini. Nimeamua kufika eneo la tukio na kuzungumza na baadhi ya mashuhuda. Kaa na mimi kwenye kona ya mtaa. Siku ya tukio wewe ulikuwa wapi?
Nilikuwa nyumbani.
Ilikuwaje hiyo?
Alipotea mtoto mida ya saa 1, tukapata taarifa kama amepotea, lakini baada ya watu kutafuta tafuta kutamaki, tukapata wazo watu wazunguke kwenye vichaka. Kweli baada ya kupita kwenye vichaka mida ya saa 4 ndo tukamkuta mtoto kwenye mazingira hayo, hana fahamu, amefanyiwa vitendo vya ukatili sana. Amepoteza fahamu, amepelekwa hospitali, alikuwa ICU, amelala mpaka kesho yake ndo akatolewa ICU huko Temeke.
Na jinsi ambavyo mlimkuta kama majirani wakati mnasaidiana kumtafuta, mlikuta hali ikoje hapa eneo hili?
Tulikuta tu eneo la tukio na hisi yule mtu alimfanyia pale pale, kwa sababu tulikuta kama majani majani yale, unaona kama sehemu ambayo limefanywa tukio, kwa hiyo alifanywa ni pale pale.
Na huyo anayedaiwa kwamba amefanya tukio hilo, labda mlikuwa mnamfahamu kwa hapa mtaani?
Hapana, hatumfahamu.
Na je, ulibahatika kumuona kwamba labda wakati anakamatwa huyo jamaa?
Hapana, mimi sijamuona.
Na wakati majirani mmeungana kwa pamoja kuweza kufika mpaka maeneo haya, hali ilikuwaje wakati mnatafuta sasa mpaka mkaja kumkuta mtoto, unasema mkiwa mmemkuta kwenye hali mbaya?
Hali ilikuwa ya taharuki, watu walitaharuki kwa sababu ilishatokea tukio hilo mwezi wa 7 maeneo haya tukamkuta mtoto. Kwa hiyo tukapata tena wazo la kusema twende labda mazingira yale yale tunaweza tukamkuta, na kweli mazingira hayo hayo ndo tukamkuta mtoto wa pili.
Kwa hiyo hili ni tukio la pili kwenye maeneo haya.
Ndiyo.
Tukio la kwanza nao lilikuwaje?
Tukio la kwanza naye mtoto inavyosemekana amepotea Vingunguti. Baada ya kupotea Vingunguti mida ya saa 3 tukawa tunasikia mtoto analia. Anaita mama, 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 mama. Watu baada ya kukimbilia ndo tukamkuta yule mtoto, kumchukua. Kweli alikuwa bado anaongea kwa kweli. Baada ya kumuuliza unatokea wapi, akasema mimi natokea Spenko. Umeletwa na nani? Nimeletwa na mjomba. Kweli tukamchukua yule mtoto akafanyiwa msaada akapelekwa hospitali.
Na alikuwa kwenye hali gani wakati analalamika kiasi hicho kwamba mama, mama, mama anahitaji msaada?
Alikuwa na hali mbaya na yeye aliingia, yani alifanywa vitendo vya unyanyasaji, alikuwa hawezi chochote, lakini kuongea ndo akawa anaweza kuongea, lakini hawezi chochote.
Wakazi wa maeneo haya mpoje kwenye swala zima la usalama kuhakikisha kwamba watoto wenu wako salama?
Sisi tunalinda watoto wetu, lakini pia tunaomba serikali tusaidie hivi vichaka, yani kama inawezekana viondolewe vichaka.
Kwa hiyo vichaka hivi vinatumika kwa wahalifu kutekeleza matukio yao.
Kwa sababu huyu ni mtoto wa pili, mwezi wa 7 au mwezi wa 8 ndio lilitokea hilo tukio la huyo mtoto wa kwanza, wa pili ndio huyu juzi.
Wakati mtoto kama amelala, mlimkuta yupo kwenye hali gani?
Tulimkuta katika hali mbaya sana. Alikuwa kwenye hali mbaya sana, sio ya kibinadamu. Tulimkuta kalala hapa, miguu kageuzia huku, kichwa kageuzia huku. Hapa kulikuwa na samosa zake mbili na ebo zake zimekaa kwa pembeni hapo.
Na baada ya kumkuta kama majirani wema ambao mlikuwa mkitafuta usalama wa huyo mtoto kumuokoa, mlifanya nini?
Cha kwanza tulivyomkuta, kwa sababu tulikuwa tunataka kwanza tujue kwa wapi, tulivyojua kwa hapa, watu tukasema kwa tumwache, tusubirie serikali waje kumkagua. Lakini tukaona kwa sababu yupo kwenye hali mbaya, tukisubiria mpaka serikali ifike hapa, tunaweza tukamkosa. Ikabidi tumtafute mjumbe. Alipofika mjumbe, mjumbe akatuambia mnyanyueni mpelekeni hospitali. Kwa hiyo tulivyomnyanyua hapa, tukawa tunakimbia naye hospitali. Tulipofika juu kule tukakutana na polisi. Kwa hiyo polisi ndio akamchukua na mzazi wake wakampeleka hospitali Temeke.
Na vipi mtuhumiwa, mlibahatika kumuona? Na kama mlibahatika kumuona, ni kijana ambaye anafahamika kwenye mitaa hii?
Mtuhumiwa hafahamiki, sio kijana wa huku kabisa. Hamna mtu anomfahamu maeneo haya, sio wa huku yule.
Inadaiwa kwamba hili sio tukio la kwanza, tukio jingine lilifanyika mwaka jana, na hili tukio la siku ya tarehe 3 siku ya Ijumaa mwaka huu limekuwa ni tukio la pili. Kama mkazi wa huku, maneno yako ni yapi kuhusiana na matukio ambayo yanatokea mtaani kwenu?
Maneno yangu huku inabidi ukote ukulimwe na ulinzi uboreshwe. Wenyewe tulisimamie tulime au serikali watusaidie vile vile, ulinzi uwe maradufu, kwa sababu tukio mara ya pili na hali kama hiyo unaweza kukuta wakarudia tena, kama pale kuna kijumba sio cha nani analala pale. Kwa hiyo inabidi yani eneo hili kwa vipi lote lilimwe na ulinzi uwe maradufu ili tupambane nao hawa watu.
Nini unafahamu kutokana na tukio hili la ukatili ambao amefanyiwa mtoto mwenye umri wa miaka 7 anayedaiwa kuwa alikuwa ndio mwaka huu anaingia darasa la pili?
Yaani kwa kusema kweli, kwa sababu hili tukio mimi nimelishuhudia. Na kama ukiacha kiongozi, kama mzazi limeniumiza. Kwa sababu ukiona mtoto wa mwenzio anatendewa hivi, ujue na wakwako muda wote anaweza akatendewa. Hili swala si zuri. Na kwa kweli sijui hawa watu wanatafuta nini kwa kijana mdogo kama yule. Kwa sababu mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan anapambana kuhusu masuala ya kikatili. Sasa kwa jambo kama hili lilotokea, kwa kweli ndugu mtangazaji, hata kama ungekuwepo sidhani ungekuwa na hali gani.
Ulilikuta kwenye hali gani? Kwa sababu ulisema ulilishuhudia.
Hili tukio mimi nilipigiwa simu. Bwana, kuna mtu kaiba kateka mtoto na wanataka kumuua. Mimi nikabidi kufika paka eneo la tukio. Kwa kweli kulikuwa kuna watu wengi sana. Na kilichomsaidia yule bwana watu wasimzuru, kwa sababu alisema yule mtoto wako walikuwa watu wawili na mwenzie ndo ana nini? Ana yule mtoto. Kwa mimi nikasema haiwezekani nyie mkamwadhibu huyu, hatujui mtoto yuko wapi. Kwa hiyo tukabidi kupiga simu polisi ili waje kudhibiti ili tumnusuru yule bwana, tujue mtoto kampeleka wapi. Na kwa kweli tulifanikiwa, polisi walikuja, tukamchukua yule mtu paka Chang'ombe. Na kwenda Chang'ombe akasema kuna mwenzie yuko Buguruni, kwa sababu alisema anatokea Buguruni. Tukabidi maaskari wakaenda paka Buguruni, wakaenda kumkamata yule mwenzie. Si tukarudi, baada ya kurudi tukasema hapana, hatujui mtoto yuko wapi, kwa sababu alikuwa anaongopa. Walivyokamatwa walikuwa wanasema sijui mtoto yuko wapi, yuko wapi. Si tukasema kama mwaka jana mwezi wa 8 ilitokea tukio eneo lile la Lerini, tukashumu je, na huyu mtoto wetu akampeleka kule kule kwa eneo la Lerini. Na kweli kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu yule kijana tulimkuta pale kama tulivyoonyesha ndugu waandishi wa habari, tukamchukua yule kijana na Naam, yule mtoto.
Maana ya mtoto.
Kwa kweli alikuwa kwenye hali mbaya sana. Na yani kwa kumtazama huwezi kumtazama. Mimi nikawapigia simu defender, likaja tukamchukua tukampeleka hospitali.
Mimi kwa majina naitwa Waziri Athumani Mwenyamisi, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa, mtaa wa Vituka.
Kuna tukio ambalo linadaiwa limetokea kwenye mtaa huu la mtoto kulawitiwa na watu wasiojulikana na baadaye kukutwa kwenye mazingira magumu kwamba amekutwa ametupwa na yuko mtupu na sambusa zake mkononi. Je, limefika hapa ofisini?
Taarifa hizi zimefika hapa ofisini. Kwanza hiyo siku ya tarehe 3 ya mwezi wa kwanza kwenye mashine majira ya saa 12 jioni kwenda saa 1 nilipigiwa simu kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa kwamba wananchi wa eneo langu maeneo kwa Mzee Masai wamemshuku mtu katika watu ambao ni miongoni mwa watu ambao wanateka watoto au kuwafanyia watoto vitu tofauti. Kwa yule mtu baada ya kumshuku walifanikiwa kumzunguka na hatimaye wakanipigia simu mimi, nikapiga simu polisi kwamba kuna tukio la mtu kushukiwa hawa wanaotekateka watoto. Kwa hiyo nilipowapigia, kwa kuwa wananchi walikuwa wengi na walikuwa na taharuki, tukahakikisha defender inafika kwa wakati kwenye hilo eneo la tukio. Kwa hiyo huyu bwana kweli alikamatwa na akachukuliwa. Lakini baada ya muda tukapata taarifa kwenye eneo la kando kando ya reli kwamba kuna mtoto ameonekana akiwa amechoka sana, hana nguo wala nini. Wananchi wa eneo hilo waliponipigia simu tukaenda kufanya ushirikiano. Ni kweli tukamkuta huyo mtoto amefanyiwa hivyo vitendo kwa maana ya kulawitiwa. Kwa kuwa tulishamkamata yule mtu aliyoshukiwa, akawa bahati nzuri yule mtoto akapatikana na baba yake mzazi na familia yake. Haraka tukamchukua yule mtoto kwa ajili ya kumkimbiza hospitali ya Malawi kwa ajili ya kwenda kupatiwa huduma na kujua kinachoendelea kwa yule mtoto. Lakini baada ya hapo jeshi la polisi liliendelea kufanya uchunguzi kwa kupitia yule aliyekamatwa, tukapata taarifa kwamba amekamatwa na mtu mwingine ambaye inasadikika kuna mmoja ambaye ni Mtanzania na kuna mmoja ambaye sio Mtanzania. Lakini kwa kweli jambo limeshafika kwenye mikono ya jeshi la polisi, tunawaachia jeshi la polisi waendelee na uchunguzi wao. Lakini kama ofisi ya serikali ya mtaa tulipata hizo taarifa na tulitoa ushirikiano kuhakikisha huyo mtu wa kwanza anakamatwa na anakuja kuchukuliwa na polisi, na baadaye ndio tulipokuja kugundua huyo mtoto kwenye mishale ya kwenye saa moja moja kwamba kuna mtoto amefanyiwa hilo tukio. Ni tukio la kusikitisha, la kuhudhunisha. Na niseme tu kwamba hili sio tukio la kwanza. Lilishawahi kutokea tukio jingine mwaka jana kwenye miezi ya mwishoni ya katikati hapo, tulimkuta mtoto kwenye kipoli usiku, naye pia akiwa amefanyiwa Hilo tukio kando kando kabisa ya reli, kwa sababu ile reli yetu sisi ina mipaka. Kuna upande ni Temeke, upande ni Ilala. Kwa hiyo tulikuta mtoto amefanyiwa hilo tukio, tukawasiliana na jeshi la polisi, wakaja. Mimi mwenyewe na gari yangu nilimchukua huyo mtoto tukamkimbiza hospitali na jeshi la polisi likaja, taratibu nyingine zikafuata. Yule mtoto alilazwa Temeke karibu almost kama wiki mbili hivi. Na hata baada ya tukio hili lililotokea jana, tuliwasiliana na mzazi wa huyo mtoto kumtaka aende polisi Chang'ombe kwa ajili ya kwenda kujua kwenye uchunguzi zaidi kwamba hata waliofanya hilo tukio inahisiwa inawezekana ikawa ndo wale wale wa mwanzo.
Na je, hao vijana ambao wamekamatwa na jeshi la polisi ni vijana ambao wanajulikana kwenye mtaa wako au ni vijana ambao hawafahamiki?
Hapana, ni watu ambao hawatoki kwenye mtaa. Hawatoki kwenye mtaa na wala hawafahamiki. Inavyoonekana hawa watu wanaofanya haya matukio huwa wanalenga sehemu ambako kumetulia, kuna utulivu, ambako njia hiyo labda usiku haipitipiti watu wengi, ndio wanafanya haya matukio yao. Jeshi la polisi lina mkono mrefu na bahati nzuri tunafanya kazi kwa ukaribu sana na polisi kata wetu wa kata ya Vituka, tunafanya kazi kwa ukaribu na OCD wetu wa Temeke. Yaani kiujumla kwa jeshi la polisi tunaamini yoyote atakayekuwa anahusika kwenye hilo jambo, vyombo vya sheria vitamchukulia hatua zake.
Kuna mipango gani ya kimikakati kutoka kwenye ofisi yako ya serikali ya mtaa, na wewe ukiwa ndio mkuu wa usalama, kuhakikisha kwamba matukio kama haya hayafanyiki kwenye mtaa wako?
Kiukweli tunapambana sana. Tunapambana na hata hivi ninavyokuambia tayari nimeshatangaza kwenye mtaa kupitia kamati yangu ya ulinzi na usalama, lakini pia kupitia kamati zangu zote za afya, tunakwenda kuhakikisha vipoli vyovyote vyenye viashiria tunaenda kuviondoa. Kwa sababu wapo wenzetu huko kando kando ya reli huwa wanalima lima mboga mboga na nini. Pia tumeona kwamba tuende tukahakikishe hakuna kipoli cha aina yote. Kwa hiyo Jumamosi nitakuwa na timu kubwa ya kamati pamoja na wananchi kwenye hili eneo kuhakikisha hakuna dalili yoyote ya kipoli. Sababu hawa wanaofanya hivi vihalifu wanatafuta angalau kijichaka kidogo ili wapate kufanya huo uhalifu wao.
Serikali ya mtaa ina mpango gani na jamii kwa maana ya kushirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba watoto wanaishi kwa amani kwenye mitaa yenu?
Tunao ulinzi shirikishi mzuri kwenye mtaa wetu kwa kushirikiana na jeshi la polisi kama nilivyosema mwanzo na polisi kata wetu. Haya matukio kama hivyo unavyoona ni kwamba mtu anawezekana tu akawa amemchukua mtoto kwenye pikipiki, watu hawajamuona na kila kitu. Lakini pia tunajaribu kutoa elimu kwa wananchi. Sasa hivi kila mzazi awe karibu sana na mtoto wake, kwa sababu dunia imebadilika. Kuna vitu vya kishirikina vya kipuzi puzi vingi. Haya matukio mengi ukiangalia kwa akili ya kawaida ya binadamu haingii akilini kwamba mtu mzima aende akambake mtoto wa miaka 6. Ni lazima kutakuwa kuna imani za kipuzi puzi ambazo watu wanazifuata. Kwa hiyo tumeweka mikakati kupitia mtaa, tutatoa elimu kwa wazazi, kila mzazi kumchunga mwanae kwa ukaribu mno. Na tumekuwa tukifanya hivyo kwenye mikutano kwa kuelimishwa kwa kupitia maafisa ustawi wa jamii kwenye mikutano yetu kwa ajili ya kutoa elimu. Polisi kata wetu wanajitahidi sana kutoa elimu kwamba watu wazazi wawe karibu na watoto wao ili mradi kukomesha hivi vitendo ambavyo bado vinaendelea kwenye jamii ambazo hazijaendelea.
Tangia ukalie kiti, maana kutoka kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa mpaka sasa hivi leo tunazungumza, hili ni tukio la kiwango gani kwa upande wako ukiwa ofisini?
Kiukweli ni tukio ambalo mimi limeniumiza kwa sababu tunajaribu kupambana sana. Kwa mfano tumepambana kwa ajili ya sikukuu ya mwaka mpya, tumepambana kwa ajili ya mwaka mpya kuzuia uhalifu na sikukuu zimepita vizuri, halafu unakuja kukuta tu watu kutoka maeneo mengine mbali huko, mtu anakuja kwenye mtaa kuja kufanya jambo kama hilo ambalo anakuja kuharibia sifa ya ulinzi kwenye eneo.
Rai yako ni nini kama mwenyekiti wa serikali za mtaa huu?
Mimi rai yangu kwanza, wazazi wawachunge watoto wao. Inapofika tu mida ya jioni kuanzia saa 12, mzazi uhakikishe mtoto wako yuko wapi. Huwezi kuwa uko ndani unapika unafanya hivi, hujamuona mtoto wako zaidi ya masaa 2, halafu unakosa kuwa na wasiwasi. Watoto hawatakiwi kuwa huru kwa mtindo wa namna hiyo. Umeshanielewa? Ikishafika jioni, rai yangu ninayotoa kwa wananchi, kila mtu awe karibu na mtoto wake. Serikali inafanya ulinzi, lakini hatuwezi kwenda kumlinda mtu mmoja mmoja kwenye kila nyumba. Sisi tunaweka ulinzi kwenye barabara, tunaweka ulinzi kwenye hivi, lakini kila mzazi awe karibu na mtoto wake. Lakini pia tunazo madrasa, tunazo makanisa yanayofanya. Inapofika basi mida ya saa 12, wahakikishe watoto wao wamewarudisha, wawe tayari wamesharudi kwenye majumba yao kuliko kuwaweka mpaka saa 2, saa 3.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.